Siku za hivi karibuni tumeshuhudia kumekuwa kuna wimbi kubwa la baadhi ya watu kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge pamoja na udiwani, si ndivyo? Lakini sasa baada ya hapo kuna vikao ambavyo vinakaliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kufanyia mchakato kile ambacho wenyewe wanaona kwamba huyu mtu ambaye ameenda kuchukua fomu kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi kwenye bunge pamoja na kwenye mabaraza ya madiwani kwenye kila wilaya na kwenye kila manispaa, ili kusudi kwamba kuona wanafaa kwa ajili ya kuwapa kile ambacho wananchi wana deserve kukipata, si ndivyo? Sasa hivi karibuni Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinatarajiwa kufanya kikao kwa ajili ya kufanya mchakato wa kuwapitisha wale ambao kwao wanahisi wanawezekana kawa ni watu sahihi kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi kwenye kile ambacho wenyewe wanatamani kukipata kutoka kwa kiongozi wao. Sasa Chama cha Mapinduzi kimetajwa kuhairisha vikao vyake vya kitaifa vilivyokuwa vinatarajiwa kutokea kwa ajili ya kupitia mapendekezo na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za ubunge wawakilishi kupitia chama hicho kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Vyanzo vya ndani kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi vimedokeza hili swala kupitia Mbayu TV kuwa kikao cha kamati ya maadili na usalama wa chama kilichotarajiwa kuketi siku ya Ijumaa Julai 18 mwaka 2025 vimeahirishwa kwa sababu zilizotajwa kuwa za kiufundi hadi hapo vikao hivyo vitakapoitishwa tena. Vikao hivyo vilipangwa kufanyika kwa ajili ya kufanya uteuzi wa wagombea watakaokwenda kupigiwa kura za maoni na wanachama wa CCM kwenye majimbo pamoja na kupitisha wagombea wa ubunge na viti maalum kwa makundi mbalimbali na wagombea wa nafasi za ujumbe wa baraza la wawakilishi kwa upande wa Zanzibar. Kuahirishwa kwa vikao hivyo kunakuja wakati ambao makada wa Chama cha Mapinduzi wakisubiri hatima yao ndani ya chama hicho kuelekea mchakato wa ndani wa uteuzi wa wagombea kwa kwenda kukiwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika mwaka huu mwaka 2025 mwezi Oktoba. Sasa hizi ni taarifa ambazo zinawezekana za kusikitisha kufuatia kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kukipata kutoka kwenye kikao hicho cha mchakato ambao unaenda kufanyika kwa ajili ya kuwapitisha wale ambao kwao wanahisi kwamba ni watu sahihi kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi, kwa ajili ya kuwatetea wananchi kwa maslahi mapana ya maendeleo ya wilaya, kata pamoja na tarafa, kwa ajili ya kuiwakilisha nchi kwenye maendeleo, kwenye kutunga hoja au kwenye kusimamia zile hoja ambazo zinaweza zikaivusha Tanzania kutoka hatua iliyopo kwenda kwenye hatua ambayo inatarajiwa na watu wengi kuona Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo inaweza ikawa na matarajio makubwa, inaweza ikawa na manufaiko makubwa kutokana na kupata wawakilishi ambao wanajenga hoja ambazo ni chanya na ambazo zinaweza zikaleta mapinduzi makubwa kwenye uchumi, kwenye siasa, teknolojia, utamaduni, kwenye kila nyanja ambayo watu wanahisi kwamba inaweza ikaleta manufaa chanya kwenye hicho ambacho kinachoaminika. Achia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Instagram kufuatia hichi ambacho Chama cha Mapinduzi CCM ilichokifanya kuahirisha kikao ambacho kinaenda kufanya mchujo kuwaona wapi ni sahihi na wapi ambao sio sahihi. Kama huja utufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube basi fanya hivyo ili kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tumeyaweka humo ndani. Lakini pia usisahau kumfollow Mr Info JBS kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia kama hivyo. Chao.